Serikali na jamii mkoani Rukwa imetakiwa kupambana na vitendo vya ukatili dhidi ya watoto wa kike ikiwemo mimba za shuleni pamoja na ndoa katika umri mdogo ambazo zinapelekea kukatisha masomo yao. Wito huo umetolewa na mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa wakati alipofika katika kituo cha afya Matai kwa ajili ya kukabidhi misaada mbalimbali na kukutana na mtoto mwenye umri wa miaka 16 aliyepewa ujauzito akiwa darasa la 4 na kupata mtoto wa kiume kwa njia ya upasuaji, huku mwanaume aliyesababishia ujauzito kutokomea kusikojulikana.
Na mgonjwa ambaye ana miaka 16 wamemfanyia operation jana. Huyu mtoto bado ni mdogo na ameishia darasa la 4, alikuwa anaenda darasa la 5. Mimi kama mbunge kwa kweli nimesikitishwa, yani kiukweli, yani nimeumia. Mwanaume ambaye amempa mimba amekimbia, hajulikani yuko wapi. Huyu mtoto mamake hajui pia yuko wapi. Baba mtu amechanganyikiwa, ni kichaa. Bibi yake ni mbibi, yani hawezi kumsaidia chochote. Nimeguswa na ninaomba serikali kokote mlipo, jamani, tunaomba mfanye kazi. Hawa watoto wanaopewa mimba wakiwa bado watoto, hebu wafanye, tafuteni hao wanaume ambao wanaharibu hao watoto.
Mtoto huyo ambaye pia kwa sasa ni mzazi ameonyesha masikitiko yake ya kupoteza ndoto za kuendelea na masomo, huku bibi yake akionyesha masikitiko makubwa kutokana na hali duni ya maisha aliyonayo.
Mwanaume ambaye alinipa mimba wakati nasoma shule, kwa sasa amenipa mimba na ameweza kukimbia na nimeishia darasa la tano, mwaka huu ningekuwa la sita. Kwa hiyo nimeshakatiza masomo yangu.
Mtoto alikaleta kwangu kalikuwa hivi, akaja kakatupia, nikabaki nikatunza mpaka hivi sasa. Mwanaume simuoni. Sasa baba zake, nikisema baba zake sasa wanisaidie hata nani, hata uzi wa kufungia mtoto wakati wa kujifungua sijamuona hata mmoja. Nimekaa hivi hivi naelea kama bundi.
Shilangi Makalanga, mganga mfawidhi wa kituo cha afya Matai, ameeleza namna alivyomhudumia mtoto huyo na sababu zilizopelekea mzazi huyo kufanyiwa upasuaji.
Mpima kulingana na umri wake wa miaka 16 na ni mfupi, tukajiridhisha kwamba hawezi akajifungua kwa njia ya kawaida. Njia yake ilikuwa ni ndogo, ilikuwa haiwezekani kupitisha mtoto. Kwa hiyo tulichofanya, tukamplani kwa ajili ya kumfanyia upasuaji wa dharura. Tukaingia theater jana hiyo mchana, tukatoka salama, mtoto akascore vizuri na mtoto anaendelea vizuri kwa sasa hivi, yuko salama.
Ni wajibu wa serikali na jamii kwa ujumla kupambana na ukatili ambao unasababisha kukwamisha ndoto za watoto hapa nchini. Peter Helatano, Global TV.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.